Karibu tena mtazamaji. Sasa tunaingia katika sehemu ya mduara. Hapa ndipo ambapo tunapika na kupakua, vilevile kuchanganulia mtazamaji kuhusiana na maswala mbalimbali, maswala ya kitaifa angalau. Dan Mwangi huyu hapa ni mhariri wa matangazo na habari hapa ndani ya shirika la Nation Media Group. Mara yake ya kwanza kujiunga nasi katika mduara. Karibu sana Dan.
Asante sana.
Upande wangu wa kushoto ninaye Roslyn Obala. Huyu hapa ni mhariri msimamizi katika shirika la NMG. Bila shaka wengi mmemzoea kuwa katika jukwaa hili mara kwa mara. Kisha upande wa kushoto mwisho kabisa pale tunaye watu wengi wanamuita mkuu, lakini ni Paul Nabiswa, mhariri wa Kiswahili. Karibu Nabiswa.
Nakushukuru sana.
Sote tuko hapa na mimi naitwa Nicholas Wambua. Wote hao wahariri wa shirika la Nation Media Group. Kuna masuala mengi ambayo yamejitokeza ndani ya wiki hii ambayo tungependa sana kuyachanganua. Tunaanza hapa katika suala kuu la mtihani wa KCSE ambao umeachiwa siku ya leo. Kwanza kabisa ningependa kujua nyie kama wahariri wa shirika hili ni vipi ambavyo mmeweza kushughulikia taarifa hii ikizingatiwa kwamba kwanza ni mfumo tofauti kabisa.
Kwa.
Sasa kuna kutangaza shule fulani imekuwa na idadi fulani ya alama za A, mwanafunzi fulani ndiye aliibuka kidedea au huyu ndiye aliyekuwa na alama za mwisho kabisa ama alama ngapi. Mambo yamekuwa tofauti tu. Nabiswa, nitaanza na wewe upande kwako. Unasemaje kuhusiana na hili? Sisi hapa tumeshughulikia vipi taarifa za leo za mtihani wa KCSE?
Sisi ni shirika la habari ambalo linajikita katika utafiti. Kwa hiyo tunajaribu kufanya mambo kwa namna tofauti. Kwa maana ya kuangalia takwimu na shule mbalimbali zilivyopata matokeo hayo, na vile waziri alikuwa amesema baadhi ya mambo kama ni wanafunzi wangapi wamepata alama ya A.
Naam.
Sasa sisi tunajaribu kujua wako katika shule gani na kadhalika. Kwa hivyo tumejaribu kupima tu vigezo kwa kutafiti na kufuatilia katika maeneo tofauti nchini na viwango tofauti vya shule kutoka shule za taifa, zile za kuu za kaunti na zile za kaunti ndogo, na shule zingine zile zamani zilikuwa zinaitwa za harambee, yani wale wazee wazee
Wataelewa.
kama Dan ambaye ni mgeni leo
Leo mmeniamulia.
na vile vile alisoma shule ya taifa.
Ya, kabisa.
Kwa hiyo imekuwa ni jumla ya mambo mengi ambayo tumekuwa tunaangalia. Naam.
Na Dan, athari za matangazo kimtindo huu ambao tumeshuhudia leo pengine kwa vyombo vya habari, kwa watahiniwa wenyewe, kwa shule, zinakuwa ni kama zipi?
Unajua tumezoea kuwa matokeo yakitangazwa unapata tunaambiwa hii shule ndiyo imekuwa na matokeo bora zaidi, watu tunakimbia huko, tunafanya moja kwa moja mbashara, tunapata wazazi, wanafunzi wote wanasherekea huko.
Unahisije? Unataka kujiunga na chuo kipi?
Unataka kuwa nini? Daktari. Sijui wangapi wanataka kuwa wanahabari. Lakini leo imekuwa tofauti kidogo kwa sababu hakujakuwa na huo mwelekezo. Unajua inakuanga kama tunasema kwa Kiingereza hint. Kuna mwelekezo wa kusema hii shule ndio imekuwa na wanafunzi ambao wamekuwa na matokeo bora zaidi, wengi, idadi yao ni kubwa. Lakini haijakuwa hivyo. Kwa hivyo mtapata hata baada ya waziri kumaliza hafla hiyo, wanahabari hatujakuwa na watu wengi wakienda kwa mashule tofauti kwa mbashara kwa muda mrefu. Ilifika wakati tukafunga tu kwa sababu sio kama miaka mingine ya kitambo kwanza penye walikuwa wanaorodhesha watu shule, wanafunzi waliopata alama za juu kabisa. Kwa hivyo imebadilisha vile ambavyo tumekuwa tukitoa habari zetu kulingana na waziri anavyotangaza.
Naam. Obala, unasimamia kitengo ambacho mara kwa mara kinashuhudia wanahabari kwenda nje. Leo sijui kama umewatuma, lakini hakikisho ni kwamba mtazamaji kesho katika ama ulijituma mwenyewe, lakini hakikisho mtazamaji ni kwamba kesho katika gazeti la The Daily Nation utakuwa unapata orodha ya wanafunzi ambao wamepata alama za A.
Ama nilijituma mwenyewe.
Mnawatoa wapi Obala?
Wakati waziri wa elimu alikuwa anatoa matangazo, alikuwa amepatia wanafunzi ile inaitwa text message ile ya kutuma ndio upate marudio ya mtihani.
Siku hizi leo haijakuwa ule ujumbe.
Kulikuwa nayo ile namba ulikuwa unapiga.
Aha.
Ndio wakati tulikuwa tunapata wengine wako na hiyo provisional results, na wengine sasa walikuwa wanaenda kwa website wanaangalia website, wanaangalia, wanaona shule imefanya namna gani.
Tovuti.
Na hata sisi kama wanahabari tulikuwa tumetuma watu wetu waende kwa shule kama hizo za kitaifa na hata zile za kaunti na hata zile shule za kibinafsi kuangalia watoto wamefanya mtihani namna gani. Lakini ukiangalia hii mtihani, I think hii ndio sasa ya nne. Ukiangalia kutokea 2021 wakati waziri wa wakati huo Fred Matiang'i alianzisha hii mfumo ya sasa hawatangazi wale walifanya vizuri zaidi na hata zile shule ziliorodheshwa zimefanya vizuri zaidi na hata zile hazijafanya. So hii inabaki inakuwa ni kazi ya sasa sisi kama wanahabari kupata sasa kutoka kwa wale wenye walifanya mtihani na hata hizo shule, na tumeona shule mingi sana zimejitokeza kutuambia hii ndio alama tumepata, shule imeperform namna hii. Lakini tena ile shida ilikuwa sana sana kwa mashule ni kuwa wengi hawakuwa wanapata marudio. Unapata kama maybe watoto wale wenye walisoma ni kama tuseme 100, shule unapata watoto 50 ndio wamepata marejeo, lakini wengine bado hawajapata. So I think ni kitu bado tutakuwa tunafanya, hatujamalizia leo. Tutaendelea kupata ni alama gani hizo shule zimepata. Na hata wakati tulikuwa tunaangalia hii marejeo ya 2024 tunaona karibu nusu ya wale watoto wenye wali sit for the exams wamepata alama D+. Na hii I think ni mwaka wa 9 ikifuatana wote wakipata hiyo. So unapata nusu ya wale wenye walifanya mtihani wote wamepata D+ na below. So hiyo tena tutakuwa tunaangalia because hata hii alama ya E umeona shule mingi sana zimepata hiyo alama ya E. So hata kama tunaongea kwa wale wenye walipata C plus and above, naye kuna pia tena wale wenye walipata alama ya chini zaidi.
Alama ya chini.
Sasa tutaangalia sasa na hawa tunawaorodhesha wapi? Kwa sababu Wakenya wengi hupenda kujua nani amepata alama ya A, nani amepata hizo alama zingine, lakini sana sana watu huwa waangalii ni kina nani wamepata alama ya E.
Na bila shaka kuna swala lingine ambalo ningependa tuligusie, na hili swala manake Obala umetaja hizi alama, lakini kama ilivyotangazwa Dan ni kwamba watahiniwa ambao wamepata mtihani wao umefutiliwa mbali ni 840. Mchana nimekuwa na wageni hapa ambao wamekuwa wanasema kwamba hii idadi ilifaa kuwa nyingi zaidi. Je, wakati kama huu, wakati ambapo pengine tunatafuta wanafunzi na watahiniwa ambao wamekosa matokeo yao, inakuwa namna gani kuhakikisha kwamba lile pigo ambalo napata kidogo mnawatuliza, si kwenda tu kuwafanyia taarifa ama habari kisha kuiweka hewani? Je, kuna mbinu ambazo huwa tunaweka kuhakikisha kwamba tunawazuilia kidogo, tunawapamba kidogo, kuhakikisha kwamba lile pigo liwapate tena kwa mpigo zaidi?
Tuko na jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kazi yetu sio kuua ndoto za watoto. Kwa hivyo unapata kuna wengine wetu ambao labda tumeketi hapa, sitamtaja mtu, lakini kuna wengine ambao wameketi hapa labda wenyewe hawakupata alama za juu sana. Lakini huo hujakuwa mwisho wa kupika ugali.
Wa maisha. Mwiko hujakatika ama hujavunjika.
So unapata tuko na jukumu la kuwapatia nafasi wale ambao labda hawakupata alama nzuri sana walipokuwa shule, lakini wamejitahidi wakafanya kazi, sawa, wamefika mahali wako pazuri maishani, ili kuonyesha hao ambao wamepata alama za chini au alama ambazo kama hawaoni kama yanatosha mboga, ili wasihisi ni kama maisha imewafikia mwisho.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuko na hilo jukumu. Isiwe ni kwamba tunasherehekea tu wale ambao wamepata A, unajua wale ambao wataenda kwa shule za kwa vyuo vikuu, iwe ni kuwa kila mtu ana nafasi, na serikali pia imekuwa ikisema hivyo, ndio maana hata wamekuwa wakiongeza nafasi katika hizi shule za wanaita TVET.
TVET.
Ili wale ambao hawajapata nafasi ya kwenda vyuo vikuu wapate nafasi hapo. Lakini pia kuna wale ambao wamekuwa na maoni kuwa kama TVET iko chini, ila ikikosa kwenda chuo kikuu kufanya degree ni kama mimi sifai vile, lakini si ukweli. Kuna mtu aliniambia fikirie nyumbani kwako, choo ikiharibika utamuita nani? CEO fulani, utamuita plumber ambaye na kunao ambao wanapatiwa vyeti vya kufanya hiyo kazi, si ati jamaa, wacha wale ambao wamejifunza, kuna wale ambao wanaendelea hadi wanapata hivyo vyeti.
Plumber.
Kwa hivyo lazima tukuwe na tujikakamue, tuhakikishe kuwa si watangazaji,
Watahiniwa.
hapana, viewers, watazamaji na pia wasomaji, kwa sababu tuko kila mahali kama nation,
Watazamaji. Naam.
wapate nafasi ya kuona mduara wote.
All round.
All round.
Na mtazamaji, unajua kuna tofauti ya A na A, kwa hivyo unapotamka hilo kwa makini. Diana, kabla tupate mapumziko, ningependa tufunge hili swala la mtihani kabisa na Biswa. Sasa kuna mwezi wa Julai, wale ambao kuandika mtihani wa KCSE wana nafasi ya kila mwezi wa Julai mpaka mwaka 2027 kuandika mtihani wao mara tena. Unazungumziaje swala hilo?
Nafikiria ni wazo zuri na vile vile litawapa nafasi ya kuweza kujifikiria na wasomesome kabla ya Julai, maanake watakuwa tuna hiyo nafasi. Jambo ambalo hatujajua ni kwamba ikiwa wataruhusiwa warudi shuleni ama wakae nyumbani tu alafu waje. Nafikiri huo mwongozo haukutoka moja kwa moja, lakini ninavyosema, labda kuongezea uzito kidogo katika hoja ya Dan ni kwamba hawa wanafunzi ambao hawajafanya vizuri, sisi kama wanahabari tunatakiwa vile vile tunatumia ile inaita busara ya kiitikadi, common sense, kwamba si lazima tuwavunje moyo na vile vile tuwatayarishe kisaikolojia kabla ya kuwahoji, kwamba lazima mtu akubali kabisa na aridhie kwamba anataka kusema kwamba hakufanya vizuri.
Akili kidogo. Kweli.
Lakini ile hulka na silka ya kuwekea mtu kipaza sauti mdomoni moja kwa moja, kwa nini ulianguka, ilikuwaje, nani walifanya hivi, kidogo taarifa hizo utapika, lakini ni chapwa, hazitakuwa za kuridhisha wewe mwenyewe kama mwanahabari na vile vile yule ambao unamhoji na hadhira yako. Kwa hiyo inatakiwa vile vile tunakuwa makini sana kwa hilo, vile vile tuwajali.
Naam, na bila shaka nadhani kwamba ndio sababu vile vile nasema kwamba ni ukomavu kwa haya matangazo kutolewa jinsi yalivyotolewa, kwamba sasa wanafunzi wote ni sawa, kila mmoja ajue kivyake kule nyumbani amepata alama gani. Mtazamaji, naomba nipate mapumziko mafupi tu, muda si mrefu tunarudi tena, lakini tukirudi tutakuwa tunateka nyara swala la utekaji nyara hapa nchini, tuone itakuwa namna gani, serikali inasemaje, na vile vile ni jinsi gani ambayo ama ni njia zipi ambazo tulitumia katika kuzifanya taarifa hizi za utekaji nyara hapa ndani ya NTV na shirika la habari la Nation kwa jumla. Usiende mbali.
When driving, maintain the required limit to ensure your safety and that of other motorists. Keep left, stick to your lane, and maintain lane discipline. For your safety and that of other road users, never drink and drive. Usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Slow down. Speeding ruins lives.
The present and future of a prosperous country rests on steel. Devki Steel Mills state-of-the-art factory produces durable steel purely from iron ore. The Devki Next Generation TMT Bars BS Grade 600 MPa is at the core of skyscrapers, bungalows, bridges. Why compromise on safety on your long-term investments? Insist on Devki Next Generation TMT Bars BS Grade 600 MPa, the first of its kind in Kenya with extra strength. Devki Steel Mills.
Ha, ha. Sikia. Ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh Heifer beef meat on bone at 448 shillings per kg. Red grapes at 299 shillings. Sunrise basmati rice 5 kg at 1,099 shillings. Vida school bag assorted starting from 1,265 shillings. And make a 10 kg washing machine at 55,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour.
Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuweka mahali na kuteswa ikome kabisa. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha, kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi. Lazima inji yote inaongozwa na katiba na heshima.
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha.
Mtazamaji, hao ni wanasiasa na siasa zao, siasa si hasa. Obala, wajua kwamba katika hili swala la utekaji nyara kuna jambo ambalo nadhani kwamba tumekuwa tukilifuatilia zaidi na ni kupata wale ambao walikuwa wametekwa nyara. Kuna baadhi ambao wanasema kwamba hatufai kuwahoji, lakini ukweli ni kwamba wana taarifa za kutoa, vilevile wamekuwa mahakamani na it is a balance. Unazungumziaje utekaji nyara na jinsi ambavyo wanahabari wamelishughulikia swala nzima hili la utekaji nyara humu nchini?
Niko na habari wamejaribu kupata kuongea na hao watu walipotea, kuuliza nini ilifanyika. But tunajua hii ni Kenya, tuko Kenya. Hata kama katiba imekubali unaweza ongea, ukiangalia kipengee 33 freedom of expression, unakubaliwa kuongea, lakini nitakana ile chenye umesema isimuumize wewe ama Dan ama mwingine. Naye tukakuwa na social media. Nimesikia sana wanasiasa wakiongea maneno ya Computer Misuse and Cybercrime Act. Na unajiuliza hata kama wanafuatilia hiyo sheria, naye hairuhusu Mkenya kusema ile anatakana aseme. Na kama kuna wale wenye wanafikiria hizo matamshi wanafanya huko kwa social media ni zile zenye hazitakani zikubaliwe, sheria inasema shika mtu peleka kotini. Lakini utekaji nyara kesi zimekuwa mingi sana, na ndio sababu nasikia hata wale wenye walipotea wakarudi, kuna wale wanahofu maisha yao, tukiongea itakuwa namna gani? Na hapo ndio sasa Wakenya naye wako pale wanajiuliza, wasipoongea tutajua nini ilifanyika. Na hata wale wenye wameenda kotini, utasikia hata wazazi wao wamekuwa wakisema mbona wachukuliwe kama walikosa, wangepelekwa tu kotini, naye huko kotini washtakiwe. Lakini sasa hapo ndio tuko, kwa sababu hata wale wenye wanasimamia maisha zetu, polisi wenyewe wanasema nini, hawajui hawa watu walikuwa wapi. Sasa kuna mahali hapa tumejipata sasa ni blame game. Unapata IG, DCI wote wanasema hatujui nani anafanya hii, lakini sheria yenyewe imepatia Inspector General ile independence ya yeye mwenyewe kujua kila Mkenya ako salama. Na sasa hapo ndio tunajiuliza, na wale wamerudi kama hawa wanatakikana ndio wajue wako wapi, wanasema hawajui walikuwa wapi. Sasa wakijifungua kuongea naye maisha yao itakuwa hatarini ama itakuwaje? Na hapa pia tuko na ile sheria, I think bado iko bungeni, sijui kama walikuwa wameshapitisha, but najua kuna hiyo sheria bungeni ya Whistleblower Act. Sasa hiyo tena hapo ndo wanasema sasa tukiongea tutakujiwa. Kama tungekuwa na hiyo sheria iko pale, basi mimi nikiongea naweza sema mimi sifikiri niko sawa, nataka nisaidiwe. Sasa hizi ndio unaona hata hawa civil organizations wakikosoa serikali wanasema mbona Mkenya asikue huru, akue akikuja anaweza sema ile yenye anafikiria sio mzuri ama ile yenye ni mzuri, lakini asipotee, asifinywe, na kama kuna shida naye achukuliwe, ambiwe wewe ulifanya hii makosa na tunakupeleka wapi?
Asifinywe.
Kotini.
Nabiswa, mahakama imesema kwamba Kanja ambaye ni inspekta mkuu wa polisi ni mkorofi, na imesema kwamba iwapo hatafika mahakamani wakati mwingine, nadhani kwamba amepewa muda wa kujiwasilisha mahakamani, atakamatwa. Nani atamkamata? Mkuu wa polisi.
Ndio kitendawili manake awali yule aliyekuwa kaimu mkuu wa polisi Masengeli alifanya hivyo kwamba kila siku haendi, alafu siku ya mwisho akaenda ni kama mtu ambaye amejitakasa sana, akajitetea, akaomba msamaha.
Basi kaomba msamaha.
Inawezekana huyu Kanja vile vile anafikiria kufanya hivyo, lakini kwa vyovyote vile, unajua vyombo vya habari viko mahakamani, kila mtu anaangalia. Ungeona kwamba jaji anahuzunika kwa namna fulani kwamba ameshindwa, manake mahakama ni muhimili huru, kwa hivyo unatakiwa kuheshimiwa jinsi ilivyo serikali. Kwa hivyo hizi taasisi zisipoheshimiana, kunakuwa na tatizo. Lakini mimi ninachofikiria ni kwamba hili swala la utekaji limeingizwa siasa kubwa kutoka ngazi ya chini mpaka juu kwa kiongozi wa nchi, rais. Na rais alipotamka akiwa maeneo ya Homa Bay kwamba tutakomesha haya mambo,
Uko si ni kukubali?
kwa kawaida wananchi waliona kwamba basi hiki kitendo kimekuwa kikifanyika. Na kwa mazishi ya mamake spika vile vile ilijitokeza hilo bomu lilipuliwa kwanza na Natembeya ambaye inaonekana alikuwa ametembea na watu sawa sawa. Kwa hiyo baada ya hapo rais akajibu pia akasema kwamba serikali haihusiki na polisi wafanye kazi yao. Unaona? Kwa hivyo ni jambo ambalo ni kubwa sana, lakini nafikiria limechukuliwa kihivi hivi sana na viongozi wa ngazi zote. Yaani watu wanaona tu ni kama ni ngonjera, yani yale mashairi ya kujibizana. Unasema wengine wanasema kwamba vijana wenyewe wanajiteka, wengine wanasema hapana. Kwa hivyo na ni maisha ya watu, unaona, wengine wanapotea na hawarudi wakipumua, na wengine wanapatikana, lakini hawa wanaopatikana pia baadhi wanasema kwamba hawajielewi elewi, wanauliza kweli ulikuwa umetekwa na kadhalika. Kwa hivyo imefanya kumekuwa ni kama kuna utata mkubwa kuhusiana na hilo swala ambalo ni kubwa na linaogopesha watu, lakini sasa utawala wa nchi unalichukulia tu kama tiara, kama kite. Unaona, yani ambayo ni kitu ambacho kinaweza kupeperushwa na upepo, mtazungumza leo alafu kiishe hivyo, lakini nafikiria ni jambo ambalo ni hatari sana.
Naam.
Na unajua ni kabla hujaenda kwa Dan, matamshi ya Kapseret MP, unajua sio matamshi tu ya kawaida.
Obala, kwa haraka.
Yeye sio mjumbe wa kawaida. Yeye ni mtu ako karibu sana na rais, na akisema nipatie siku 3 nitafanya kazi yao vijana, ni advice gani anaambia wananchi? Na ni wakati kila mtu alikuwa anauliza hawa vijana hawajapatikana, ni wako wapi?
Wako wapi?
Serikali inasema sisi hatujui, polisi wanasema hatujui, wanasiasa wanasema fundisheni watoto wenyu adabu. Sasa unajiuliza yeye mwenyewe akisema nipatie siku 3, kuna kitu alikuwa anajua yenye Wakenya wote hawajui.
Vile vile hapo kuna maswali mengi, manake vile vile alisema kwamba hakuna serikali ambayo inaongozwa kwa muhula mmoja. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Lakini ni sawa, tuache hayo. Dan, wajua kwamba kuna
Hiyo ni siasa. Alikuwa anajaribu kusema William Ruto atashinda
muhula wa pili hapo, sijui lakini ni sawa tu.
Kwa Kiingereza anasema it is what it is.
Dan, katika hili swala la utekaji nyara, sasa kuna matamshi ya hawa wanasiasa. Tuliona kule katika mazishi ya mamake Moses Wetangula, spika wa bunge la kitaifa, Kimani Ichung'wah akamtembeza na tembea.
Mama yake Wetangula.
Lakini hata hivyo unakumbuka kwamba baadhi ya viongozi wamekuwa wakisema kwamba hawa vijana wanajiteka nyara. Lakini hizi taarifa zinapokuja kwenye chumba cha habari kama Nation hapa, si rahisi kusema kwamba hawa vijana wamekuwa wakijiteka nyara, kwa sababu ni semi tena za kisiasa. Na swali ambalo mwenyewe binafsi nauliza ni iwapo hawa viongozi wanajua kwamba hili linatendeka, kwamba hawa vijana wanajiteka nyara, wanaweza kusimama mbele ya mahakama na wakakuwa mashahidi katika hili swala. Mambo kama haya tunashughulikia namna gani, Dan?
Najua ni pigo sana kwa imani ya Wakenya kwa viongozi wao. Wakipata viongozi wana, acha niseme tu kwa heshima yote, lakini wanaropokwa. Na wakati huo hawana ushahidi wa yale ambayo wanadai. Nikidai Nabiswa amenibia maji na nisilete ushahidi, kisha uje ujaribu tu kucheza na hisia za watu, unachemsha hisia za watu kwa niaba, I mean, kwa unataka tu kwa upande wa kisiasa upate ubabe. Lakini swali ni mbona kama wako na ujuzi wa hayo mambo yote, mbona wajapeleka kwa, kama ni kwa polisi, kwa DCI, ama watuambie nimepeleka, nimesalimisha mambo yangu kwa DCI, DPP anaangalia file 1 2 3. Hivyo natupatia imani na serikali kwa ujumla, tunachoita institutions. Tunaona kwa angalau zinafanya kazi. Lakini wakija wakisema tu huyu ndio anafanya hivi, huyu ndio anafanya hivi, inakuwa ni siasa. Sasa tunaacha kuwa na imani sana na kama commissions. Sasa hiyo ndio inaleta shida kwa nchi, inaweza kufanya watu wakose heshima ama wakose kutilia maanani sheria. Na hapo kuna shida kubwa sana, kwa sababu pia inaleta swala la uadilifu wa wao viongozi. Unajua, kwa mambo yote kilicho cha muhimu sana ni maisha. Kuna maisha ya watu ambao hatujui kuko vipi. Kuna wale ambao labda watu wanahofia wameuliwa. Kuna wale hawajulikani, na sio kwa wiki mbili, wengine ni miezi. Tangu mwezi wa 6 wa mwaka uliopita kuna watu zaidi ya 20 ambao wanahofiwa walitekwa nyara na wajulikani waliko hadi sasa.
24.
Yes, kabisa. Na unaona, jiweke kwa nafasi ya mzazi au mtu ambaye ni mtu wa familia, mtu ambaye hapatikani. Unalala aje miezi kadhaa hujui mtu wako kama yuko? Unaenda hadi kwa mahali kwa kuhifadhia maiti, unaenda kwa hospitali haupati. Kisha swala hilo serikali inakuambia hatujui, ama linakuwa ni siasa tu. So mtu kama huyo ataona utu kweli kwa viongozi? Na kwa hivyo tukirudisha sasa kwa si kama wanahabari, tunafaa tukue tunatilia maanani sana mahali ambapo kuna ushahidi. Na kama hakuna, tunasema fulani na fulani amesema hivi, lakini hakupatiana ushahidi.
Ushahidi.
Ili iwe tusiwe tunaendeleza tu mada ya mtu bila kufikiria swala kubwa zaidi. Exactly, kwa sababu inakuwa pia sisi tunaweza kutumika, na lazima tukue chonjo sana, tusije tukatumika sana sana kwa njia ambayo inaleta madhara kwa kabisa
Kwa jamii.
Na conveyor belts wa masuala ambayo yafai katika jamii.
kabisa.
Nabiswa, naarifiwa kwamba muda unatupa kisogo, dakika moja moja kisha tujitoe. Nabiswa, sasa mwisho wa siku hawa viongozi ambao wametakikana kujukumika, yupo Kanja, yupo waziri wa masuala ya ndani na yupo kiongozi ambaye ni mkurugenzi wa DCI. Iwapo hawatafika mahakamani, pengine huenda tutashuhudia nini?
Sisi wanahabari tutapata taarifa kwa vyote vile, huenda ikawa nzuri sana wasipofika, lakini suala la kuheshimu utawala wa sheria ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hivyo hao vile vile sisi tunaposema tunaandika kwenye magazeti na vyombo vya habari, inachafua vile vile sifa zao katika siku zijazo.
Naam.
Watataka kupata kazi za Umoja wa Mataifa ama kazi nyingine ambazo zinahitaji adabu na heshima, hawatapata kwa sababu ya hivi vitendo. Kwa hivyo ni wao wenyewe wajihukumu kwa hizi siku chache ambazo zimebaki, wafike mahakamani wanavyohitajika. Hawajasema kwamba wakifika watashikwa tu moja kwa moja, unaelewa? Kwa hivyo wao wafike mahakamani na waseme wanachofikiria, lakini bila hiyo sisi hapa tunaongoja vichwa vya habari kuandika highlights wakorofi.
Wajiwasilishe tu. Bila shaka. Obala, mwisho nakupa sekunde 30. Raila Odinga amekuwa Afrika Kusini, amepata kibarua kujibu maswali kuhusiana na AU na utekaji nyara hapa nchini.
Amekuwa akiongea maneno ya kuteka nyara hata kama amekuwa akitafuta hiyo kiti ya AU. Lakini ile miche yenye nasema ni kuwa hawa viongozi isipokuwa ile venye wanatakikana waende mahakamani, pia kuna ile statement ilikuwa imetolewa na DPP mwaka ikiisha, na aliwapatia siku 3 na akasema wale wamepotea wote aweze kuambiwa wako wapi.
Naam.
Lakini mpaka saa hii naye hata yeye pia bado hajafanya nini, hajapata majibu.
Hajafanya hivyo.
Inamaanisha ni kama mahali tuna operate inaitwa an environment of impunity.
Impunity.
Dan, unataka kumalizia ama hatari umejuma ulimi vya kutosha?
Wacha nimalize niteme.
Sema ikutoke.
Wacha niseme nitoke. Nitoke.
Ehe.
Kwa sababu siasa tuziweki kwa roho, tunaweka kwa lungs.
Sekunde 30.
Sawa. Kwa maoni yangu serikali iko na kazi. Kwa sababu kuna watu wengi ambao imani yao kwa serikali imedidimia. Wengine wanasema hawana imani. Kwa hivyo hata serikali ikije tuambie fulani na fulani amefanya hivi na hivi, kuna wale ambao hawataamini, ingawaje labda ni ukweli. Kwa hivyo hata kwa utekaji nyara ndio kuna watu serikali ikisema hatujui kuna nini, ama wakisema kitu fulani watu wanasema huo ni uongo. Kwa hivyo kuna kazi kubwa sana ya kupata wananchi wawe na imani na serikali na kazi kwao.
Naam.
Nimemaliza kutafuna ulimi, asante.
Kibarua kipo. Asante sana Dan Mwangi. Msemo wa siku. Katika msemo wa siku leo tunasema heri kunuka jasho ukitafuta pesa za sabuni. Dan Mwangi, sekunde moja, unaelewa maana huu msemo?
Kabisa. Nimeoga.
Kweli umeoga wapi Dan?
Obala?
Tuko na wewe hapa. Sielewi.
Inaweza kuwa maana fiche.
Sielewi kabisa.
Hujaelewa?
Unajua kama unatafuta sabuni kitu kizuri, hata kama utatoka jasho unuke, lakini unajua ukikipata hiyo jasho itaondoka. Kwa hivyo you see the end.
Justifies the means.
Mtunzi wa huo msemo si mwingine ila ni Paul na Masaka Nabiswa. Nabiswa, tueleze msemo huu unamaanisha nini?
Ni kama alivyosema tu kwamba unapotafuta kitu jitahidi, utapata shida na kadhalika, lakini mwisho utakuwa sawa. Kwa hivyo unaweza nunua sabuni alafu baadaye marashi.
Asante sana mtazamaji, imekuwa ni mduara kwa siku ya leo. Nimekuwa naye Paul Nabiswa, mhariri wa Kiswahili, tunaye Roslyn Obala ambaye vilevile ni mhariri msimamizi NMG, na tunaye Dan Mwangi ambaye mhariri wa matangazo na habari katika shirika la Nation Media Group. Mimi wako naitwa Nicholas Wambua, mhariri wa Kiswahili hapa ndani ya NTV. Nasema na asante sana kwa utazamaji mwema kuanzia mwendo wa saa 1 hadi kufikia sasa tamati. Usiku mwanana, alamsiki.